Rapa Diddy ameweza kupatikana na hatia kwa makosa mawili ambayo makosa hayo ni ya kuweza kusafirisha watu kwa ajili ya kuweza kufanya ukahaba. Lakini pia ameepuka mashtaka matatu mazito zaidi, mashtaka mawili ya ulanguzi wa binadamu kwa ajili ya ngono na shtaka moja la uhalifu wa mtandao, yani racketeering. Mashtaka hayo pia mawili ya kuweza kusafirisha watu kwa ajili ya ukahaba yana adhabu ya juu ya kifungo cha hadi miaka 10 kila moja. Majaji pia waliweza kutoa uamuzi huo baada ya kesi yake ya wiki ya 8 iliyokuwa ngumu sana, ambapo mashahidi 34 waliweza kutoa ushahidi dhidi ya mkongwe huyo wa muziki wa hip hop na mwanzilishi wa Bad Boys Records, ambaye pia alikuwa anakabiliwa na mashtaka mawili ya ulanguzi wa binadamu kwa ajili ya ngono, lakini pia na mashtaka mawili ya kuweza kusafirisha watu kwa ajili ya ukahaba na mashtaka moja la uhalifu wa mtandao. Sasa imagine katika kesi hizi ambazo zinaweza kumkabili huku miaka 10, huku miaka 10, miaka 20 tayari. So kesi zote ukizijumlisha, Diddy hukumu yake ni kifungo cha miaka 20, ingawa kuwa kwamba kesi yake imekuwa ikiwa ina picha tofauti kila siku. Leo kesi ipo upande huu, kesi leo iko kwa upande huu. Mashtaka yamekuwa ni mengi kutokana na the way ambavyo mashtaka yake yamekuwa yakimkabili kutokana na kesi ambazo amekuwa akizifanya, mara ya kuweza kusafirisha wanawake kwa sababu ya kingono, lakini pia masuala mazima ya ukahaba. Ukahaba umekuwa ni kitu ambacho pia Diddy akikifanya, na ndio maana sasa serikali imeamua kuweza kumshikilia kutokana na makosa hayo ambayo yamekuwa yakitokea. Kuna baadhi ya sherehe nyingi sana ambazo amekuwa akizifanya nyumbani kwake au sehemu nyingine tofauti tofauti, akialika watu, and then watu hao wakishaweza kufika katika sherehe yake kunakuwa na matukio ya ajabu ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea. Sasa vyanzo vingi sana vya habari kutoka kule nchini Marekani vimekuwa vikiripoti taarifa hizi kutokana na the way ambavyo matukio yakiendelea kutokea, lakini pia kesi yake ikiendelea kuwa na picha tofauti tofauti kila siku. Mara kuna baadhi ya mashtaka yanapunguzwa, unakaa siku mbili siku tatu, tena shtaka lingine tena limerudi, mara hivi mara vile. Kesi imekuwa ni kubwa kwa upande wake ikiendelea kumkabili bana Diddy. Lakini pia miaka 20 mpaka sasa hivi ndio ambayo imekuwa ikiendelea kumtafuna mara baada ya hukumu yake ikitoka tu kutokana na kesi ambazo ziko, hiki miaka 10, hiki miaka 10, tayari ni miaka 20. So zinakuwa zinamuendelea kumtafuna bana Diddy. Endelea kudrop comment yako hapo, utakomentisha kinoma noma. Ciao.